Chungu nzima ulaibunjira. Nikiona mmejitokeza hivi kukaribisha wageni wetu, huwa nawaambia kwamba Western imeamua. Wanafikiri tunadanganya. Tumeamua, tujaamua? Tumeamua, tujaamua? Tunataka taifa la Kenya lisikie kwamba kuanzia 2027 going forward hakuna Mluhya atakuja gawanyika tena. Na kwa ile meza ambayo mambo yanapangwa, tunapangiwa sisi, ile meza tunaenda hapo direct, hatupitii mahali popote, ama namna gani? Jamii namba 2 katika taifa la Kenya haiwezi kuwa inafanya kazi ya umaid na kazi ya watchman na kuchimba makaburi na kuchanja kuni kwa matanga. Hiyo tumesema, tumesema, tumesema. Hawa jamaa Nairobi hawajasikia. Waluhya mmesemaje? Maendeleo, ukabila, njaa, umaskini, uongozi mbovu, mambo ya kuua vijana. Hao viongozi wetu Wetangula, Wetangula, Mudavadi, Mudavadi, Gen Z, vijana wa Gen Z, yani baraza, mnasema baraza nini? Baraza, baraza, nyinyi mko chonjo na Western iko tayari. Nimeambia wenzangu ukombozi wa taifa la Kenya 2027 imeanzia Kakamega leo, si ndio? Na Kakamega imeongea, mkoa wa Magharibi umeongea. Ama namna gani watu wetu? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Uongo ama ni ukweli? Sisi tumesema mambo ya abduction iishe, si ndio? Mambo ya mauaji, wananchi wapewe nafasi ya kuongea na kukosoa serikali bila uoga, si ndio? Mimi vile ninasimama mbele yenu, mimi ni mfungwa wa kisiasa, I'm a political prisoner. Wenyewe mnajua hii maneno kwa sababu ya kusema ukweli, si ndio? Sisi Waluhya hatukwangi waoga ama namna gani? Ama tunaanza kuwa waoga? Nyinyi mnakuwa waoga? Na hatuwezi kubali mtu atoke nje akuja tupangie siasa hapa, ama namna gani? Hatutaki miradi ya siasa katika Western. Tuko pamoja watu wetu. Wale watu ambao walinunua Mumias, wakanunua Nzoia, wakanunua Pan Paper, tunawapatia ilani kwamba tukipata uongozi tunawafukuza, ama namna gani? Mali yetu lazima tairudisha, sisi hatutaki ujinga, ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu.